Every Kenyan a wonderful Christmas this coming Thursday. But let's just move on to President William Ruto, who has fired back at his critics, reiterating that his administration will transform the country by fulfilling the campaign promises and implementing the Kenya Kwanza manifesto. This coming at a time criticism has been mounting over how the head of state has shifted the goalpost from uplifting livelihoods from bottom up to now the Singapore dream. The president spoke while he presided over the Kimalel goat auction in Baringo County.
From the bottom-up economic model to now the Singapore dream, President William Ruto is reshaping his political model as the 2027 general election fast approaches.
This country called Kenya, we are going to do the things that those countries did. They were with us as third world countries. Today they are first world countries.
Speaking during this year's Baringo Cultural Festival and Kimalel Goat Auction at Kimalel Grounds, President Ruto said Kenya is on an unstoppable journey of socio-economic transformation.
Wacheni negativity. Wacheni kusema ati haiwezekani, sijui haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani kwa vichwa yenu. Lakini sisi tunajua inawezekana kwa uwezo wa Mungu, Kenya hii itasonga mbele. Kenya ilichelewa miaka nyingi kwa sababu ya maono madogo, kwa sababu ya watu ambao hawataki kufanya kazi, because of negative people, people who don't believe in anything positive for our nation.
Emboldened by the wins in the November by-elections, the Kenya Kwanza administration fired salvos at their critics, targeting the united opposition camp in DCP party leader Rigathi Gachagua and his Wiper counterpart Kalonzo Musyoka.
Tafuteni sera na mkuje na track record yenu. Huwezi kusema kwamba umekuwa uongozi miaka 50, you have nothing to show for it. Wewe ni kumangamanga tu hapa, unapigiwa makofi. Ati ile kazi kubwa imefanyika ni wewe kupigiwa makofi.
Endelea na kazi yako, usisikize kelele. Wale wa kelele tuachie. Vile nimesikia hapa viongozi wakisema ni kama ukweli, tukifika 2027 hawa watu wa kelele watakuwa wamenyamaza. Sasa sijui competition itakuwa wapi.
Kwa hivyo msije mkadanganywa ati kuna mtu ako na kura ya mlima kwa mfuko. Hakuna. Kama ako naye tungeona wakati tulikuwa na kinyang'anyiro pale Mbeere North.
In a bid to defend his second term, President William Ruto sustained his charm offensive of the traditional ODM party political bases, hoping to capitalize on the broad-based agreement to inherit Raila Odinga's voting bloc.
Wananchi washaamua tayari. In fact, wananchi wametangulia, viongozi ndio wanaofuata. Kwa hii mambo yako ya second term, wananchi wa huko wameamua tayari, wanakupatia bila upingamizi wowote.
The annual Kimalel Goat Auction is one of the most iconic pastoral trade events where thousands of farmers and traders gather to sell and buy livestock ahead of the festive season. The auction was pioneered by the late President Daniel Toroitich arap Moi in 1992 with a vision to improve livelihoods of Baringo's pastoral communities by providing a dependable market and better prices for livestock. Jeff Kirui, KTN.
And well, the race for Nairobi Woman Representative